Mahakama Hakimu Mkazi Kisutu imetoa siku 14 kwa upande wa mdaiwa Paulo Makonda ambaye amewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kuwasilisha utetezi wake katika shauri la tuhuma za uporaji wa gari mali ya mlalamikaji Patrick Christopher Kamwele. Anadaiwa kuporwa gari hilo aina ya Range Rover. Leo Alhamisi Oktoba 13, hakimu wa mahakama hiyo Richard Kabate ametoa siku 14 kwa upande wa wadaiwa kuwasilisha utetezi wake. Hata hivyo, Makonda hakuwepo mahakamani hapo na aliwakilishwa na wakili wake Chima Andrew. Tukitoka jijini Dar es Salaam moja kwa moja tunakwenda mkoani Tabora. Tunaambiwa watoto wawili wamejeruhiwa kwa bomu mkoani Tabora. Watoto wa kijiji cha Kabila kilichopo katika manispaa ya Tabora wamejeruhiwa sehemu mbalimbali za miili yao baada ya kulipuliwa na bomu lililokata kwa kutumia panga wakitaka kufafanua kilikuwa ni kitu gani. Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Richard Abwao amewataja waliojeruhiwa kuwa ni Kikombe Kishangembe mwenye umri wa miaka 17 na Saidi Duru mwenye umri wa miaka 10 ambao ni wakazi wa kitongoji cha Igosha. Amesema tukio hilo limetokea Jumatano siku ya jana asubuhi katika kijiji cha kata ya Kabila ambapo walikuwa wakichunga ng'ombe ndani ya hifadhi ya taifa ya Igombe na kuokota kitu ambacho walitaka kukifahamu ni kitu gani. Amesema kijana hao walichukua kitu hicho hadi nyumbani na kisha kutaka kufahamu kilikuwa na nini ndani yake, hivyo walichukua panga na kukata, ndipo mlipuko ukatokea na kuwajeruhi. Wamejeruhiwa sehemu kadhaa za miili yao ikiwamo kwenye mikono, miguuni na mapajani, amesema kamanda Mbwao. Ameeleza kuwa uchunguzi wa awali umebainisha kuwa kitu hicho ni bomu aina ya stick hadi gwineti na kwamba wameendelea na uchunguzi wa tukio hilo kwa kushirikiana na JWTZ. Amesema majeruhi wanapatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete. Tunakwenda katika taarifa nyingine ambayo tunaambiwa kwamba huko huko mkoani Tabora, Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Tabora imewabadilishia mashtaka ya mauaji washtakiwa wawili na kuwahukumu kifungo cha nje cha mwaka mmoja baada ya kuwakuta na hatia ya kuua bila kukusudia. Uamuzi huo umefikiwa leo Oktoba 13 na hakimu mkazi wa mahakama ya Tabora aliyekasimishwa mamlaka ya ziada Jovin Kato baada ya kusikiliza maelezo ya upande wa mashtaka na utetezi. Katika kesi hiyo washtakiwa Mrisho Ramadhani na mwanaye Ramadhani Mrisho ambaye ni mkazi wa manispaa ya Tabora walidaiwa kumshambulia Hussein Ibrahimu na kumsababishia majeraha Aprili 14, 2020 na kufariki kesho yake baada ya kufikishwa hospitali ya rufaa mkoani wa Tabora Kitete. Akichambua maelezo ya mashahidi wa kesi hiyo, hakimu Kato amesema kuwa mahakama imejiridhisha kwamba Hussein Ibrahimu ambaye kwa sasa ni marehemu ndiye aliyejisababishia kifo chake kutokana na kuanzisha vurugu na kuwatolea matusi washtakiwa. Akisoma hukumu hiyo, hakimu Kato amesema kuwa mahakama haina haja ya kujaza magereza na kwa kuzingatia utetezi wao kwamba miaka miwili waliokaa mahabusu imekuwa funzo kwao, watatumikia kifungo cha miezi 12 cha nje. Hakimu Kato amesema kwa kutumia mamlaka aliyopewa kwa kutumia kifungu namba 301 anabadilisha shtaka la mauaji na kuwa kosa dogo la kuua bila kukusudia. Anakuambia kifungu hicho cha sheria ya makosa ya jinai kinaeleza kuwa wakati mtu anashtakiwa na kosa na maelezo yanathibitisha kwa kupunguza kosa na kuwa kosa dogo, anaweza kutiwa hatiani kwa kosa hilo dogo japokuwa hakushtakiwa kwa kosa hilo. Hiyo ni taarifa kutoka mkoani Tabora. Moja kwa moja tunakwenda katika taarifa nyingine, wanakuambia kinyozi adaiwa kumrubuni kimapenzi mwanafunzi. Sengerema pale mkoani Mwanza, wanatuambia mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Ilenza halmashauri ya Buchosa wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza, jina linahifadhiwa, aliyekutwa chumbani akifanya mapenzi na fundi kinyozi amedaiwa alifanya hivyo kutokana na ushawishi wa kinyozi huyo. Akisimulia tukio hilo baada ya kufumwa akitokea chumbani kwa kinyozi huyo siku ya leo Alhamisi Oktoba 13, 2022, mwanafunzi huyo alisema alikumbana na ushawishi wa Huyo alipofika eneo lake la kazi kwa ajili ya kupunguza nywele kabla ya kwenda shuleni akitoka likizo nyumbani kwao wilayani Magu. Sikutaka kwenda shuleni nikiwa na nywele ndefu, ndiyo maana niliamua kupitia kwa kinyozi ninyoe. Baada ya kunyoa, yule kinyozi alinishawishi nisiende nyumbani siku hiyo kwa madai ya kunisaidia fedha za matumizi, alisema mwanafunzi huyo. Alisema kutokana na ushawishi aliambatana na kinyozi huyo hadi nyumbani kwake walikolala hadi siku iliyofuata, huku akilazimishwa kufanya mapenzi bila ridhaa yake. Akizungumzia tukio hilo, mkuu wa shule ya sekondari Ilenza Halima Mohamed amesema alimtilia shaka mwanafunzi huyo alipofika shuleni mapema asubuhi badala ya jioni ya siku iliyopita iliyotakiwa kuripoti, ndipo alipoamua kumhoji na kugundua kilichofanyika. Kwao wanafunzi huyo ni wilaya ya Magu na alitakiwa kuripoti shuleni jioni ya siku iliyopita. Sasa kwa mshangao alifika shuleni asubuhi. Tulipo mbana akasema ukweli alipolala, ndio tukafuatilia na tukakuta begi lake kwenye chumba cha kinyozi, ambaye alikiri kulala na mwanafunzi huyo, alisema mkuu huyo wa shule. Mkuu wa wilaya ya Sengerema Sanye Nganga amesema tayari vyombo vya dola vimechukua hatua za awali ikiwamo kumshikilia mtuhumiwa kwa mahojiano zaidi na uchunguzi zaidi. Tukitoka Sengerema tunakwenda wilaya ya Njombe. Tunaambiwa serikali imefanikiwa kutatua changamoto kwa kujenga madarasa ya kisasa katika shule ya msingi Shikizi ya Tembele iliyojengwa katika kitongoji cha Kipwaji kata ya Mfinga halmashauri ya wilaya ya Njombe na kuondokana na madarasa ya miti. Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Njombe Sharifa amesema shule hiyo yenye watumishi wawili na wanafunzi 41 ilianza kwa kujenga mwaka 2020 na wananchi wa kitongoji hicho ili kupunguza changamoto ya watoto wao kufuata elimu kilomita 26 kwenye shule. Mama Madeka na kuishukuru serikali kuu kwa kutoa fedha kiasi cha shilingi milioni 40 zilizosaidia kukamilisha ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa. Mkuu wa wilaya Njombe Kissa Kasongwa amesema serikali ya awamu ya sita itaendelea kutatua changamoto mbalimbali za wananchi, huku ikibainisha kuwa tayari serikali imekwisha toa fedha kwa ajili ya kujenga matundu 10 ya vyoo katika shule hiyo. DC Kissa amesema Rais Samia anaangalia kila watu kwenye hiki kitongoji, kuna watu zaidi ya 100, lakini kwa sababu kuna watoto wamejengewa madarasa, serikali sasa inawatoa watoto kwenye shule ya mti na kuwajengea madarasa ya kisasa.